Jina la Yesu tunakuja mbele zako, tunasema asante, tunakushukuru Bwana. Asante kwa ajili ya wakati mzuri ambao umekuwa pamoja nasi. Tunakushukuru Mungu kwa ajili tena ya muda tena kama huu ambao Bwana umetujalia kuja mbele zako kwa ajili ya maombi. Ninakuja mbele zako Bwana, ninaomba rehema, ninaomba toba kwa kila namna ambapo tumekukosa na kwenda kinyume na mapenzi yako, ama kwa kujua ama kwa kutokujua. Mungu wangu na Baba yangu, tunaomba uturehemu, tunaomba utusamee Bwana katika jina la Yesu. Neno lako linasema ya kwamba tukisema kwamba hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe na hata hiyo kweli haimo mwetu, lakini tukiziungama dhambi zetu, wewe ni mwaminifu na utatusafisha na udhalimu wote. Tunakusihi Bwana ukapate kwenda kutuosha na kutusafisha. Tunakuomba Bwana ukapate kwenda kututakasa na kutuondolea kila uovu Bwana na kila mashtaka na kila uharibifu ambao Bwana unaonekana katika maisha yetu. Neno lako linasema ya kwamba mkono wako sio mfupi Bwana hata ushindwe kuokoa, wala sikio lako sio zito Bwana hata kushindwa kusikia, lakini maovu yetu ndio yametutenganisha na kutufarakanisha sisi na wewe Bwana. Basi majira haya nakuja mbele zako Mungu, ninaomba ukaturehemu juu ya kila uovu ambao Bwana umesababisha mkono wako kuwa mfupi ama sikio lako kuwa zito kwa ajili ya maisha yetu na maisha ya kila mmoja wetu Bwana, katika jina la Yesu. Naomba rehema kwa ajili ya familia zetu, naomba rehema Bwana kwa ajili ya ndugu zetu, naomba rehema kwa ajili ya mataifa yetu, naomba rehema Bwana, ninaomba toba, ninaomba utusamee dhambi zetu, naomba utusamee Bwana kila uovu ambao Bwana unaonekana katika maisha yetu. Tunakusihi Bwana ukaturehemu, tunakusihi Bwana ukatuoshe, tunakusihi Bwana ukatutakase, tunakusihi Bwana ukapate kwenda kutuondolea kila kazi za giza Bwana. Naomba rehema, ninaomba toba Bwana, tumekukosa Mungu, tunaomba uturehemu, tunaomba utusamee, tunaomba uturehemu Baba. Nasimama mahali palipobomoka, ninaomba rehema Bwana kwa ajili ya watu wako, ninaomba rehema, ninaomba toba Bwana, kila uovu ambao Bwana umetendeka, kila hila ambao Bwana imetendeka, chochote kile ambacho Bwana ukikitizama kwetu Bwana kinakuwa ni machukizo kwako Bwana. Muda mwingine Mungu tumeshindwa kumtii Roho wako Mtakatifu. Muda mwingine Bwana tumeshindwa kuenenda sawasawa na mapenzi yako matimilifu. Tunaomba Bwana uturehemu, tunaomba utusamee Bwana. Muda mwingine Bwana umekuwa pamoja na sisi ukituelekeza, ukitufundisha, lakini Bwana tukashindwa kuenenda. Muda mwingine tumekuwa na miguu miepesi kukimbilia katika dhambi. Tusamee Mungu, naomba uturehemu, tupe tena kibali mbele zako Bwana. Naita damu ya Yesu ikatuoshe na kututakasa, ikatakase familia zetu, ikatakase maanga yetu, ikatakase njia zetu, ikatakase watoto wetu, ikatakase ndugu zetu. Damu ya Yesu ipite, ikatakase katika koo zetu, ikatakase katika familia, ikatakase Bwana katika miji yetu. Damu ya Yesu ipite, ikapate kwenda kuosha, ikatakase, kanene mema kila uovu na kila uharibifu Bwana ukatuoshe na kututakasa nao katika jina la Yesu. Basi majira haya ninakuja mbele zako Bwana, ninatambua ya kwamba si kwa nguvu zetu, ni wewe Bwana. Moyo wangu Bwana unasema asante kwa ajili yangu, asante kwa ajili ya kila mmoja, asante kwa ajili ya familia zetu, asante kwa ajili ya kipindi cha maombi, asante Bwana kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu, asante Mungu kwa jinsi ambavyo umeendelea kututetea Bwana. Tunauona mkono wako ulio mkuu kila itwapo leo Mungu, kila wakati ambapo tunavuta pumzi na kuiachilia pumzi ni kwa sababu ya neema na kwa ajili ya kibali chako Bwana. Hatutachukulia kitu chochote kile kama ni cha kawaida, bali vyote tunakushukuru, maana umesema ya kwamba tukushukuru kwa kila jambo, nasi tunakushukuru hata majira haya, nasi tunakushukuru Mungu, tunasema asante, tunakurudishia sifa na utukufu Mtakatifu. Baba, tunalihimidi jina lako na kulitukuza. Wewe uketie juu, wewe uketie mahali pa sifa, tunakuinua, tunakutukuza, tunakuabudu Bwana. Hakuna wa kufanana wala wa kulinganishwa na wewe. Njia zako Bwana hazichunguziki. Neno lako ni amina na kweli Bwana, katika jina, ahadi zako ni za kweli Mungu. Tunalihimidi jina lako, tunakutukuza, tunauona mkono wako, tunaona nguvu zako Bwana. Tunakushukuru Mungu kwa sababu Bwana hujatuacha, hujatunyamazia kimya Baba. Uliye mtakatifu sana, tunakuinua Mungu mtakatifu, mtakatifu Baba. Tuna kila sababu ya kukushukuru, tuna kila sababu ya kunyenyekea kwako, tuna kila sababu ya kukuabudu Bwana katika jina la Yesu. Tunakushukuru Mungu, tunasema asante. Basi majira kama haya tunajikabidhi mikononi mwako. Tunajua ya kwamba Bwana pasipo wewe sisi hatuwezi neno lolote. Roho Mtakatifu, tunakuomba ukajidhihirishe, nguvu zako zikadhihirike mahali hapa Bwana, katika jina la Yesu, tukapate kwenda kuyafanya yale ya mapenzi yako Bwana. Ninafungua anga, ninafungua fahamu Bwana, ili kwamba tuweze tukasikia kutoka kwako, tuweze tukaelewa na tuweze tukawatendea kazi yale yote ambayo Bwana Mungu unatufundisha katika jina la Yesu. Ninakuomba Bwana ukapate kwenda kusimama Na kutawala. Ninakuomba Bwana ukapate kwenda kuonekana mwenyewe. Karibu Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu tunasema asante, amen. Haleluya wapendwa. Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa. Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa, taifa la Mungu. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Ni huruma za Mungu kwamba hatuangamii na tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa neema yake, upendo wake na yote yaliyo mema na hata yale yaliyo magumu, maana yanatupa saburi na kuzidi kumsogelea Mungu zaidi. Hata katika magumu tunazidi kumwona Mungu zaidi, kwa sababu ni njia ambayo Mungu anataka pia tuipite muda mwingine, ili kwamba tuweze tukawa mashahidi wazuri wa kwake yeye Bwana. Na tunamshukuru sana Mungu kwa neema ambayo ametufikisha sasa nusu mwaka. Tunakiri ya kwamba sio kwa nguvu zetu bali ni kwa uweza wa Mungu pekee. Leo hii tuko mwezi wa 7, ni nusu mwaka sasa 2026, ni kwa neema za Mungu. Basi leo ningependa twende tukashughulikie roho ya kushindwa. Mungu atusaidie twende tukashughulikie hii roho ya kushindwa, ikaachie maisha yetu kila hali ya uzito, kila hali ya uzito wa namna yoyote ile katika maisha yetu, Mungu akapate kwenda kushughulikia na tuweze tukapata kuwa huru, tuweze tukawa washindi sawasawa na ahadi ya Mungu. Kushindwa ni hali au matokeo ya kutokufikia lengo au kutokupata ushindi katika jambo fulani. Kushindwa katika muktadha wa Kikristo kunaweza kusababishwa na mambo mbalimbali. Kwa mfano, dhambi. Ukisoma katika kile kitabu cha Joshua 7, Joshua sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa 13, hapa utaenda kusoma kwa muda wako, utaona ya kwamba Waisraeli walishindwa katika mji wa Ai kwa sababu ya dhambi ya Akani. Amina. Solution yake ilikuwa, solution ya dhambi katika maisha ambayo inaleta kushindwa ni nini? Ni toba na kujitenga na dhambi. Hauishii tu kwenye toba, hapana. Unafanya toba ya kina na unajitenga na dhambi hiyo. Amina. Lakini pia sababu nyingine utaona kwamba kupungukiwa kwa nguvu ya rohoni, na unapopungukiwa kwa nguvu ya rohoni inaenda sambamba na kupungukiwa kwa imani, kwa sababu ukiona kwamba katika roho nguvu yako inakuwa ni ndogo, ina maana imani yako inakuwa ni ndogo. Inawezekana kabisa ukawa na imani ya kukufikisha mahali fulani, lakini imani ya kukutoa sehemu hiyo kwenda mbele zaidi ya hapo, unakuta kwamba umepungukiwa. Na tunapata imani kwa kuomba. Mungu anatusaidia, anatuongezea imani. Amina. Ukisoma katika kile kitabu cha Luka 22 mstari wa 54 mpaka wa 62, Luka, Injili ya Luka 22 mstari wa 54 mpaka wa 62, utaona kuwa Petro mtume alimkana Yesu mara tatu, japokuwa alirudi na kutubu. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sasa, utaona mitume wana ujasiri baada ya kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu na si kabla ya hapo. Kwa hiyo kabla ya hapo tunaona kwamba Petro hakuwa na nguvu, na ndio maana alipopita katika lile jaribu, alipopita katika hali ya kuulizwa kwamba, kuambiwa kwamba wewe uko pamoja na huyo, akakana kabisa. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake hakuwa na ile nguvu ya kuweza kumsaidia kuweza kusimama thabiti, sawa sawa na imani yake. Lakini pia tunaona baada ya ujazo wa Roho Mtakatifu, ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume utaona kwamba nguvu ya Mungu ilisambaa sana. Neno la Mungu lilisambaa kwa nguvu, kanisa lilisambaa kwa nguvu. Kwa sababu gani? Kwa sababu kulikuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu hapo, kwa sababu kulikuwa kuna nguvu. Kama kusingekuwa na hiyo nguvu, unaona ya kwamba injili ingekuwa ni ngumu sana. Na ndio maana twende tukasome sasa kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza, mstari wa 4 mpaka wa 5 na mstari wake wa 8. Fungua hapo ili tuweze tukaelewa tukapata mtiririko mzuri katika jina la Yesu. Amina. Kitabu cha Matendo ya Mitume kwenye Biblia yako. Matendo ya Mitume 1, 4, 5 na mstari wa 8. Neno la Mungu linasema, hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache.
Tukienda mstari wa 8, neno la Mungu linasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Haleluya. Na nguvu za rohoni ndizo zinazotusaidia kufanya kila jambo katika mwili kwa ufanisi. Yaani, ili uweze kufanikiwa hata katika yale mambo madogo madogo tu ambayo wewe unayaona kwamba ni madogo yale yanayokuzunguka, ili uweze kuyafanikisha unahitaji nguvu ya rohoni ya kukuwezesha ili uweze kupenya, kwa sababu hii dunia haienendi kwa jinsi ya mwili pekee, bali kuupo ulimwengu wa roho ambao unatawala, ambao umetangulia, ambao wale wenye ujuzi wanatangulia kwenye ulimwengu wa roho kuutawala ili waweze kutawala katika mwili. Sababu ingine ya kushindwa pia kunaweza kuwa ni kupungukiwa maarifa na ujuzi. Amina. Hata kama wewe ni muombaji mzuri, lazima uhakikishe unayo maarifa, una ujuzi na ufahamu juu ya yale unayoyafanya ili uweze kuwa na tija. Amina. Kuomba ni muhimu, kuomba ni lazima, kwa sababu neno la Mungu linasema ombeni bila kukoma. Ni lazima tumuombe Mungu. Amina. Na amesema pia kwamba tusijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali, kuomba pamoja na kushukuru. Kwa hiyo yale yanayotusumbua inatupasa tuyapeleke mbele za Mungu kwa maombi. Kuomba ni lazima, it is compulsory. Lakini hautaomba tu bila na wewe kujishughulisha, bila na wewe kufanya kazi, bila na wewe kuongeza hekima na maarifa ili uweze kuyafanya yale ambayo unayafanya kwa ufanisi. Amina. Tunao mifano mizuri ya kina Danieli ambao walikuwa ni wasomi. Amina. Walikuwa wakitumikia katika serikali ya mfalme, lakini walikuwa ni wasomi na walikuwa ni wanasoma vitabu, walikuwa ni wanachunguza. Kwa hiyo hata mimi na wewe leo hatupaswi kuishia tu kwenye kuomba. Tunaomba, lakini fanya kazi kwa bidii mpendwa. Ongeza maarifa, ongeza ujuzi. Hekima umepungukiwa, omba Mungu hekima. Na wewe mwenyewe jifunze kuwa mtu wa kujifunza. Twende tukasome kitabu cha Mithali 18. Mithali 18 mstari wa 15 na wa 16. Neno la Mungu linasema, Mithali 18 mstari wa 15 mpaka wa 16. Neno la Mungu linasema, moyo wa mwenye busara hupata maarifa, na sikio la mwenye hekima hutafuta maarifa. Zawadi ya mtu humpatia nafasi, humleta mbele ya watu wakuu. Haleluya. Zawadi ya mtu humpatia nafasi, humleta mbele ya watu wakuu. Roho ya mtu anasema kwamba moyo wa mwenye busara hupata maarifa, na sikio la mwenye hekima hutafuta maarifa. Tukisoma tena Mithali hiyo hiyo sura ya 4 mstari wa 13, neno la Mungu linasema ya kwamba mkamate sana elimu, usimwache aende zake, mshike maana yeye ni uzima wako. Amina. Yeye ni nini? Ni uzima wako. Ni nani? Ni elimu. Elimu ni nini? Ufahamu. Uwe unauelewa, uwe una ujuzi, uwe unajua. Amina. Tukisoma pia katika kitabu cha Mithali sura ya 8 mstari wa 10 mpaka wa 14, neno la Mungu linasema ya kwamba pokea mafundisho yangu wala si fedha, na maarifa kuliko dhahabu safi. Maana hekima ni bora kuliko marijani, wala vyote vinavyotamanika havilingani nayo. Mimi hekima nimefanya werevu kuwa kao langu, natafuta maarifa na busara. Kumcha Bwana ni kuchukia uovu, kiburi na majivuno na njia mbovu, na kinywa cha ukaidi pia na kichukia. Shauri ni langu, maarifa yaliyo sahihi. Mimi ni ufahamu, mimi nina nguvu. Amina. Ufahamu wote unapatikana kwa Mungu, lakini ufahamu unapatikana jinsi ambavyo unaendelea kutafuta elimu. Amina, kwa sababu vyote ni Mungu ameviumba, kwa kutafuta elimu kwa usahihi wake, kutafuta maarifa kwa usahihi wake. Amina. Na katika yote ni lazima tuwe na bidii. Amina. Yapo mambo ambayo ama ulikuwa unafanya au unafanya au umeanza ila ukaishia katikati kwa sababu kushindwa kulikuwa ndani yako.
Na ukiangalia unaona kama huwezi kufanikiwa, unaona huwezi kufanikisha, unaogopa kujaribu tena kwa sababu tayari unaona kushindwa mbele yako, kwa sababu yamkini ulifanya ukafeli, yamkini ulienda ukaona uzito, au una hali ya kukata tamaa kwa urahisi, yamkini kwa sababu ya matukio ambayo yamekukuta, ama kwa sababu ya mazingira, ama kwa sababu tu yoyote ile, au matumaini yameondoka ndani yako, au hata kuona uwezo wa Mungu haukufikii wewe. Kuna watu ambao saa zingine unakuta anafika wakati anaona labda mimi naona Bwana ili jambo hili Mungu hili labda hili haliwezi. Hapana, Mungu anayaweza mambo yote. Saa zingine unaanza kuquestion uwezo wa Mungu, kusema kwamba hivi kweli hili linawezekana? Hapana, Mungu amekwisha kusema yeye anaweza yote, kwake yeye yote yanawezekana. Mungu hawezi akajipinga. Amina. Sikia neno la Bwana. Haya ni mahubiri ya shetani, hayo ambayo unayasikia kwamba uwezi, kwamba umeshindwa, kwamba sijui hautakaa kufanikiwa, ama kwa namna yote ile ambalo unaliona hilo jambo. Hayo mambo ambayo yanakujia kwenye akili yako, kwenye ufahamu wako, ni mahubiri ya shetani ili usifikie kwenye malengo yako. Amina. Tukienda kusoma kitabu cha Timotheo wa pili, twende tukasome kitabu cha Timotheo wa pili sura ya kwanza. Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wake wa 7, neno la Mungu linasema, maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Hatujaumbiwa woga, watoto wa Mungu. Ukiona kuna roho ya woga ndani yako, ujue adui anaingiza kwa ajili ya kutaka kuleta uharibifu. Amina. Kama ni kitu ambacho Roho Mtakatifu anakualert ndani yako, atakupa na solution. Unaposikia kwamba hapa kitu hakijakaa sawa, moyo wako unausikia una mahangaiko, ukitulia, Roho Mtakatifu atakupa na solution. Lakini adui ataendelea kukupandikizia uoga tu mpaka utajikuta kwamba unatoka katika ile kusudi la Mungu ama unamkosea Mungu. Amina. Neno la Mungu linasema ya kwamba kwa maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Na ukisoma tena katika kitabu cha Warumi, neno la Mungu linasema ya kwamba kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wake wa 37. Warumi sura ya 8. Warumi sura ya 8 mstari wake wa 37, neno la Mungu linasema ya kwamba lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Amina. Sasa leo twende tukashughulikie kabisa hizi roho za kushindwa. Kama kuna mambo ulianza unaona hayaendi, huu ni nusu mwaka uliobaki, yaende yakawezekane katika jina la Yesu. Kama unaona kabisa kwamba walikulaza chini, usiinuke, ukainuke kwa jina la Yesu. Yamkini walikulaza chini wakasema, fulani bin fulani huyo hatainuka, tunamlaza chini, tunamweka chini. Ninasema hivi katika jina la Yesu, kwa nguvu iliyoko ndani ya jina la Yesu, uende ukainuke katika jina la Yesu. Kama walikuambia kwamba usiinuke, ukainuke katika jina la Yesu. Kama uliinama na kukata tamaa, ama uliinamishwa na kukata tamaa, inuka leo ufuatie kusudi la Mungu kwako, kwa sababu Mungu ana haja ya maisha yako. Mungu ana haja na maisha yako, hayo ambayo amekupa, hayo ambayo unayaona saa zingine kama vile hayaendi ama unayachukulia poa. Mungu ana haja na wewe na ana haja ya maisha yako. Basi majira haya ni kualike mpendwa, kwa wewe ambaye haujaokoka, karibu ukapate kwenda kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na niseme tu jambo hapa kwamba usiishie tu katika kuokoka katika maneno ukasema kwamba umemaliza. Hapana, nenda mbele zaidi katika kumtafuta Bwana, katika kujitahidi kwa bidii kuyaacha yale mambo ambayo unaona na unajua hakika ya kwamba sawasawa na neno la Mungu kwamba ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Nenda ukaende kumwomba Mungu ile neema iwe aweze yakatoka, ili wokovu wako uwe na tija. Amina. Wokovu ni kitu chema, tena ni kitu kizuri sana, na tena kuna faida nyingi, lakini sasa tusiende kama uvuguvugu, bali tuenende tukiwa tuna ujasiri, tukijua ya kwamba Mungu anaweza yote. Mungu ni upendo. Mungu ana haja na kila mtu. Mungu ana haja na kila mtu. Yaani haijalishi wewe labda sasa, mimi ni wa dini fulani, Mungu mimi ni wa dini fulani, Yesu Kristo alipokuja hapa ulimwenguni hakuja akasema kwamba mimi ni wa dhehebu fulani ama mimi ni wa dini fulani. Kwa hiyo wewe hapo ulipo, haijalishi, Mungu ana haja na wewe. Sarenda kwake Mungu ukapate kwenda kuona ukuu wa Mungu katika maisha yako, eh? Haleluya. Basi karibu wewe mpendwa, utaomba maombi haya nyuma yangu. Baba Mungu, ninakuja mbele zako, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako. Nimelisikia neno lako, nami Bwana ninaomba unisamehe dhambi na makosa yangu yote. Ninakupokea Bwana Yesu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ingia katika maisha yangu leo, nibadilishe e Bwana. Naomba ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Karibu Bwana katika maisha yangu, katika jina la Yesu, amen. Amina. Hongera sana wewe ambaye umeokoka. Mungu aendelee kukulinda, Mungu aendelee kuwa pamoja na wewe. Wacha nikaombe. Baba, katika jina la Yesu, Mungu uliye mtakatifu, mtakatifu, tizama, wewe una haja na watu wako. Neno lako linasema ya kwamba wewe utaacha 99 ili ukafuate yule kondoo mmoja aliyepotea. Basi Baba, ninawaleta mbele zako watoto wako wote ambao Bwana wamekupokea wewe. Yamkini walikuwa wamepotezwa na maisha, lakini leo Bwana wamesema wakakupokea wewe. Wamesema ya kwamba Mungu, kwa sauti yako wamesikia sauti ya mchungaji wao, nao wamerudi kwako e Bwana, wamerudi zizini. Mungu, ninakuja mbele zako, ninawakabidhi mikononi mwako. Naomba Mungu ukawalinde na kuwatunza. Naomba Bwana ukawaachilie Roho wako Mtakatifu akiwaongoza katika njia zao zote Bwana. Ninaomba Mungu ukawape neema ya kushinda. Naomba Mungu ukawaondolee roho za kurudi nyuma, roho za malipizi na roho za visasi Bwana, roho za kujiuliza uliza. Mungu ninakuomba Bwana ukapate kwenda kuwaondolea kila roho chafu Bwana, kila roho za kuzimu zinazowatesa na kuwakandamiza katika jina la Yesu. E Bwana, ninawakabidhi mikononi mwako. Naomba Bwana ukamfuatilia kila mmoja mmoja kwa jina lake Bwana. Naomba Mungu ukampe raha ya wokovu, na hata wale ambao Bwana wameokoka kwa muda mrefu na waleta mbele zako e Bwana. Yamkini wengine wameokoka Bwana, ikawa kama vile wokovu umeingia ganzi, wakawa hawaoni chochote. Baba, ninaomba nguvu ya huisho ndani yao, naomba nguvu ya ufufuo ndani yao Bwana, nguvu ya hatua nyingine katika jina la Yesu. Na waweka wote mbele zako Mungu, ninakuomba Bwana ukawalinde na kuwatunza, na mapenzi yako matimilifu Mungu yakapate kwenda kutimia katika maisha ya kila mmoja, katika jina la Yesu nimeomba, amen. Haleluya mpendwa, Mungu wetu ni mwema, Mungu wetu ni mwaminifu. Anapoachilia neno lake kama hivi, yeye ana haja na kila mmoja wetu. Kwa hiyo tuzidi kumpenda Mungu, tuzidi kufanya yale ambayo Mungu anataka tuyafanye, na tutaona neema ya Mungu kubwa sana katika maisha yetu. Hautajutia mpendwa, katika jina la Yesu. Basi sasa twende tukaombe, twende tukakemee, Twende tukaombe kabisa kila roho za kushindwa, roho za kushindwa katika kila eneo, twende tukazikemee sasa. Na wewe usinyamaze kimya mpendwa, katika wakati huu ambao tunaomba, usinyamaze kimya kabisa, kwa sababu Mungu ana haja na sisi. Twende tukatulie, twende tukajipange, twende tukakae katika utulivu, na twende tukaombe, kwa sababu hakuna maombi yanayopotea katika jina la Yesu. Kila ombi tunaloliomba Mungu analisikia na Mungu anatenda. Nikutie moyo mpendwa katika jina la Yesu. Zidi kumtafuta Mungu wala hautajutia. Zidi kumtafuta Mungu wala hautajutia. Haleluya. Mungu ni mwaminifu sana, katika jina lenye nguvu, jina lenye thamani la Bwana Yesu. Amina. Basi twende katika utulivu huo huo, katika hali hiyo hiyo, twende tukaombe katika jina la Yesu. Amen. Haleluya.
You need to know that every man that is made, he has built on a ritual, and that ritual is called the place of prayer. The place of prayer. The place of prayer. You don't need to have a good voice. Just go there. Kapale, stokapalata, ekepele, ipalitakusi, ekapavele, ukampele tekabaya, ibrata, ibrata, apelia,
Kila roho za kushindwa tunazipiga, tunaziharibu sasa katika jina la Yesu. Basi sasa Baba Mungu, katika jina lenye nguvu, jina lenye thamani la Bwana Yesu, tunakuja mbele zako majira haya katika jina la Yesu, tunakwenda kukemea roho za kushindwa Bwana. Ninawaleta watoto wako wote mbele zako Bwana. Tizama, tumetembea katika hali ya kushindwa kwa muda mrefu Bwana. Watoto wako wametembea katika hali ya kushindwa kwa muda mrefu, wametembea katika hali ya kuinama, adui amewainamisha. Muda mwingine adui amewahubiria mambo ya uongo wakidhani ya kwamba ni Mawazo yao, kumbe adui anawahubiria masikioni mwao na katika mioyo yao taratibu, ili kwamba kuwatoa katika kusudi la Mungu, ili kwamba washindwe kufikia katika hatima ambazo Mungu umewakusudia, ili kwamba tu kuwatoa katika mapenzi yako. E Bwana, ninakuja mbele zako Bwana tena, ninakuomba ukawaguse kwa upya Bwana. Ninawaleta watoto wako mbele zako, naomba ukawaguse kwa upya, naomba ukawahuishe kwa upya. Napiga roho za kushindwa zilizoachiliwa katika jina la Yesu. Hizo roho za kushindwa napiga na kuzikemea sasa, ninaamuru zitoke na kuachilia katika jina la Yesu. Ninapiga hizo roho za kushindwa katika huduma, ninapiga hizo roho za kushindwa katika kazi, ninapiga hizo roho za kushindwa katika biashara, ninapiga hizo roho za kushindwa katika vipawa na karama, wakawekewa ganzi ili vipawa vyao na karama zao zisipate kwenda kutumika kwa ajili ya utukufu wako e Bwana. Ninapiga hizo roho za kushindwa katika shule, katika masomo, katika mitihani. Wengine Bwana wamenenewa mabaya, washindwe kufaulu Bwana, kwa sababu wanajua kabisa, adui anajua kwamba wakipenya katika kufaulu huko huko mbele liko kusudi kubwa la Mungu mbele yao. Baba, ninakemea roho za kushindwa katika shule, ninakemea roho za kufeli katika jina la Yesu, ninakemea roho za kushindwa katika afya. Wengine wamesukumiwa magonjwa, wakaambiwa ya kwamba magonjwa hayo hayatakaa yapone. Adui anawahubiria kwamba magonjwa hayo hayatakaa yapone. Mungu, neno lako linasema ya kwamba kwa kupigwa kwako sisi tumeponywa. Baba, hata na wao pia Bwana bado unaweza kuwaponya katika magonjwa yao. Wako tunao watu ambao Bwana walikuwa wakiumwa, wengine walikuwa wakiinama kwa sababu ya zile roho za udhaifu na zile roho nzito. Wengine Bwana wametokwa na damu kwa miaka mingi, lakini Baba Mungu bado ukawaponya katika jina la Yesu. Hata na hawa Bwana utawaponya katika magonjwa yao, utawaponya katika dhiki zao katika jina la Yesu. Wengine wana magonjwa ya rohoni, roho zao zimeumwa, zimeharibiwa Bwana, ninawaleta wote mbele zako katika jina la Yesu. Napiga roho za magonjwa, napiga roho za kushindwa, napiga roho za kufeli, napiga roho za kushindwa katika imani, wakawekewa ukomo, wakawekewa ya kwamba Mungu mambo hayo hawezi kufanya. Ninatengua hizo roho zote, ninatengua hayo mahubiri yote ya uongo, natengua kila mahubiri ambayo shetani anayaleta kwa uongo kwa ajili ya kutaka kuwazuilia watu wako katika jina la Yesu. Napiga hizo roho zote za kushindwa katika familia na ndoa, napiga roho za kushindwa, napiga roho za talaka, napiga roho za talaka, roho za kushindwa katika ndoa, napiga roho za magomvi, roho za uharibifu wa kila namna, napiga roho za utasa, napiga roho zote za failure at the age of breakthrough, napiga sasa hizo roho zote za kuharibu mimba, roho za premature death, roho za premature birth, napiga sasa katika jina la Yesu. Nyie wachawi ambao mnataka kumletea huyo mwanamke mimba zabibu, mnataka kumletea huyo mwanamke kuharibu mimba, mnataka kuiba, mnataka kula mimba ya huyo mwanamke, nasema nakemea sasa katika jina la Yesu. Mnataka ashindwe kujifungua, mnataka ashindwe, mnataka huyo mtoto ashindwe kutoka, mnataka kula nyama, ninapigwa sasa katika jina la Yesu. Napiga sasa katika jina la Yesu, nasambaratisha kwa damu ya mwana-kondoo katika jina la Yesu. Nasambaratisha sasa kwa damu ya mwana-kondoo. Napiga hizo roho zote za uharibifu, napiga hizo roho zote za uharibifu, napiga hizo roho zote za uharibifu. Hamtakula mimba katika jina la Yesu, hamtaharibu mimba katika jina la Yesu. Roho za kuharibu mimba ninazikemea, roho za kuharibu mimba ninazikemea, roho za kuharibu mimba, roho za premature death, premature birth nakemea sasa katika jina la Yesu. Aliyowakusudia Mungu atatoka, aliyowakusudia Mungu atatoka, aliyowakusudia Mungu hamtakula, aliyoyakusudia Mungu yatatimia katika jina la Yesu. Napiga hizo roho zote Bwana, kila roho zote ambazo zinaharibu mahusiano mazuri napiga na kuzisambaratisha sasa katika jina la Yesu. Napiga na kuzisambaratisha zote zikapata kwenda kuachia, zote zikapata kwenda kuachia. Napiga na kusambaratisha yote sasa kwa damu ya mwana-kondoo katika jina la Yesu. Napiga na kusambaratisha yote sasa. Chochote ambacho unakigusa kikashindwa ndani ya mapenzi ya Mungu kikawezekane katika jina la Yesu. Natamka tena ya kwamba chochote ulichokigusa, chochote unachokigusa kikashindwa ndani ya mapenzi ya Mungu kiende kikawezekane katika jina la Yesu. Yakatarabasete, kikawezekane katika jina la Yesu. Pokea neema ya uwezesho, pokea neema ya uwezesho, pokea neema ya uwezesho katika jina la Yesu. Mpendwa, pokea neema ya uwezesho katika jina la Yesu. Nguvu ya Mungu ipo, pokea neema ya uwezesho. Nguvu ya Mungu ipo, pokea neema ya uwezesho. Mwanamke, pokea neema ya uwezesho. Nasema na wewe mwanamke, wewe mwanamke wanaokutafuta, wewe mwanamke wanaotafuta kula hiyo mimba, nasema pokea neema ya uwezesho, pokea neema ya uwezesho. Na wewe mtoto ulioko ndani ya hilo tumbo, pokea neema ya uwezesho katika jina la Yesu. Pokea neema ya uwezesho katika jina la Yesu. Pokea neema ya uwezesho. Nasema pokea hiyo neema, nasema pokea katika jina la Yesu.
Mpendwa, pokea katika jina la Yesu. Mungu yupo na anafanya kazi, anahudumia watu wake kwa namna ambavyo anaona inafaa katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru kwa sababu wewe unatenda. Watoto wako e Bwana, ninawaweka mikononi mwako katika jina la Yesu. Maombi yetu yote tunayaweka mbele zako e Bwana, ukaguse kila mmoja sawasawa na mapenzi yako, ukamguse kila mmoja wetu sawasawa na mapenzi yako. Na kushukuru Mungu, naomba ulinzi wako Bwana, ulinzi kwa ajili ya kila mmoja Bwana. Napindua roho za malipizi na roho zote za visasi hazina nafasi katika jina la Yesu. Ninazipindua na kuzisambaratisha sasa katika jina la Yesu, na tunajiwekea ulinzi wa damu ya Yesu katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, naomba ukanene na kila mmoja, ukapata kwenda kumgusa kila mmoja, ukaendelee kumhudumia kila mmoja sawasawa na mapenzi yako, sawasawa na hitaji lake katika jina la Yesu. Asante Bwana, maana wewe ni mwema. Sifa na utukufu zote tunazirudisha kwako Mungu usiyeshindwa. Tunajikabidhi mikononi mwako, ni katika jina la Yesu, amina. Amina. Mpendwa, neema ya Bwana iwe pamoja na wewe, ulinzi wa Mungu uwe pamoja na wewe, na ushirika na Roho Mtakatifu usikuachie hata kwa wakati mmoja. Usiache ushirika na Roho Mtakatifu. Endelea kudumu katika maombi, endelea kudumu katika utakatifu wa Mungu. Nenda kafanye kazi kwa bidii ukafanikiwe, kazi za mikono yako zikabarikiwe, miguu yako itokapo iende ikabarikiwe, isitoke bure, bali uende kwa uone wema wa Mungu. Wewe ambao umeokoka kwa muda mrefu mpaka inafika wakati unasema ya kwamba wokovu sio ni faida, nenda kapokee faida ya wokovu katika jina la Yesu. Hey. Kapokee faida ya wokovu katika jina la Yesu. Nenda kapokee faida ya wokovu katika jina la Yesu. Mungu akakuhudumie kwa namna ambayo ipo ndani ya mapenzi yake, na wewe mwenyewe utashuhudia na kuyaona ya kwamba Mungu anayaweza mambo yote. Basi ubarikiwe mpendwa, nikutakie wakati mwema katika jina la Yesu. Tumeomba tukiamini ya kwamba Mungu anatenda. Amen.